Oktoba 5 kila mwaka ni siku maalumu ya kuadhimisha na kutambua mchango wa walimu duniani. Na hii leo Daily News Digital imekita kambi katika shule ya msingi ya Kaloleni ambapo walimu wamezungumzia umuhimu wa siku hii na mafanikio yaliyopo ndani ya sekta ya elimu.
Leo ni siku ya walimu duniani. Siku hii huwa tukiiazimisha kwa mambo mbalimbali, kwa furaha ambazo walimu tunakuwa nazo, kwa kuipenda kazi yetu na kuithamini kazi yetu ya walimu. Kwa miaka ya nyuma hii siku ilikuwa ni siku kubwa sana kwetu. Tulikuwa tunajumuika pamoja, tunakula, tunakunywa, tunafurahi. Lakini sisi kwa siku ya leo, siku yetu hii imekuwa ni siku ya kazi shuleni pamoja na michezo kwa watoto wetu. Kufanya michezo katika uwanja wetu wa shule. Basi tukawa tumehitimishia hapo kwa furaha ya siku hii nzuri, siku ya walimu duniani. Kwanza sisi ni wazalishaji, na uzalishaji wetu sisi tunazalisha wanafunzi, yani watoto wengi ambao baadaye ndio wanakuwa waandishi wa habari, wanakuwa madaktari, wanakuwa walimu, wanajeshi, mapolisi na sekta mbalimbali. Kwa hiyo hayo ni mafanikio tosha. Mafanikio yaliyoko mengine kwa walimu, sisi kama walimu ni mengi, kwa sababu sasa hivi tunapata vifaa vya kufundishia wanafunzi wetu. Serikali inatoa ruzuku kila mwezi katika mashule yetu, ambapo walimu hawapati shida kwa kifaa chochote: maandalio, peni, penseli, vifaa vyote vya kufundishia, manila, kadi kwa ajili ya kuandaa zana. Hakuna mwalimu anapungukiwa, kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inazingatia kutuma ruzuku mashuleni na kazi zinafanyika. Mafanikio mengine, tunafanya kazi katika mazingira yaliyo bora. Shule zetu zinaboreshwa. Shule ambazo ni kongwe, kwa mfano shule hii ni ya shule ya mwaka 1956, Halmashauri ya Jiji la Arusha kwa kupitia mfuko wake wa ndani wa mapato ya ndani ilitutumia milioni 25 tukafanya ukarabati wa madarasa 11 pamoja na ofisi. Licha hayo, katika shule ya msingi Kaloleni ni shule yenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la upande wa elimu ya msingi, eneo la pili ni upande wa elimu maalum walemavu wa akili, na eneo la tatu na kituo cha ufundi. Kwa upande wa elimu maalum, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilituma awali pesa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kujenga bweni la watoto wenye ulemavu wa akili ambao itachukua takriban watoto 80. Bweni lile limefikia hatua ya kupaua, tumeshalipaua, tunasubiri serikali kuu ituongezee pesa ili tuweze kumalizia jengo hilo.
Ikumbukwe kuwa kila kazi ina changamoto yake, na hapa walimu wanabainisha changamoto wanazokumbana nazo katika mazingira ya kazi na mafanikio wanayopata kutokana na mchango wa serikali katika kutatua changamoto hizo.
Changamoto zilizokuwa zinapatikana wakati wa nyuma kwa walimu, kwanza tumekaa sio chini ya miaka 5 hatujawahi kupanda madaraja. Lakini baada ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kuingia madarakani tu, walimu tukapanda madaraja. Mafanikio mengine tunayoyapata, nauli za likizo tunalipwa kwa wakati. Mafanikio mengine tunayopata, kuna semina. Sasa hivi walimu wanaenda kwenye semina kutokana na nafasi zao walizonazo. Kwa mfano, tunaboresha elimu ya msingi kuanzia madarasa ya awali mpaka madarasa la 7. Walimu wa awali wanapelekwa semina. Hata hapa tunavyosema tuna walimu wa awali wapo semina kwa ajili ya kujifunza njia bora za kufundisha katika watoto hawa wa elimu ya awali. Kwa hiyo haya ni mafanikio yaliyopatikana katika sekta yetu ya elimu na shule zetu. Na sio shule hii tu, Halmashauri ya Jiji la Arusha imejenga shule nyingi sana. Kwanza kuna ongezeko la watoto kutokana na elimu bure.
Kwa hiyo wanajenga majengo ili darasani tusiwe na msongamano, vifaa vya kufundishia na kujifunzia, vifaa vya kukalia, madawati. Hatuna matatizo ya madawati, watoto wote wanakaa vizuri na wanasoma vizuri. Serikali ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameajiri walimu. Hata kwenye mashule yetu upungufu wa walimu hakuna, tuna walimu wa kutosha ambao wana uwezo wa kufundisha walimu wa kufundisha wanafunzi vizuri na wanafunzi wakaelewa. Kama unavyoona tuna vifaa mbalimbali ambavyo serikali imetuhudumia. Tuna kompyuta, tuna printer, tuna photocopy machines. Kwa ajili ya nini? Hivi ni vitendea kazi ambavyo vinaturahisishia kufanya kazi kwa ajili ya watoto wetu ili pia na wao waweze kufaulu vizuri. Sasa hivi hatuna ile teknolojia ya kuandika ubaoni. Sisi sasa hivi tuna maswali, tunachapisha, tuna print, tunawapa watoto wanafanya. Maana yake kutokana na mtaala mpya, maswali ya watoto yana mzunguko mrefu. Hakuna kipengele kinachokuepeshwa, watoto wanajifunza kile kilichopo ili waweze kujibia vizuri mitihani yao.
Tulikuwa na uhaba wa madarasa, lakini kwa sasa uhaba wa madarasa umepungua. Mama ametujengea madarasa mengi sana. Jaribu kuangalia mazingira ya shule, tuna jengo pale tumejengewa na TEA. Tuna jengo lingine pale tumejengewa na mama kwa ajili special kwa ajili ya watoto wa elimu maalum. Kitu kingine tuna vitabu. Vitabu vya kujifunzia na kufundishia vinapatikana mashuleni. At least kila mwanafunzi anaweza kupata kitabu cha kusoma tofauti na zamani. Alafu kingine kwa upande wa walimu, mama ameajiri walimu wengi kwa kipindi hiki. Ijapokuwa bado kuna uhaba wa walimu, lakini at least walimu wanatosheleza kwa kiasi fulani. Changamoto, wazazi hawalipii watoto chakula. Watoto wanatakiwa wale chakula cha mchana, lakini wazazi wachache ndio wanalipia watoto wao chakula cha mchana. Kwa upande wa kujifunza, wanafunzi hawezi kujifunza wakiwa na njaa, lazima wawe wameshiba. Kwa maana hiyo sasa, aidha kuna utoro wa mchana ama kuna kusinzia wanafunzi darasani wakati wanafundishwa kwa sababu ya njaa. Kwa muda ambao tumeitumikia serikali ni muda mkubwa sana, muda mrefu sana. Lakini fedha tunazokuja kupewa kwa huku nyuma, huku mbele baada ya kumaliza kazi ni kidogo sana, akikidhi mahitaji. Ni pesa kidogo sana kwa kweli. Tulikuwa tunaomba mama atufikirie hicho kilio. Nafikiri sio mwalimu mmoja, ni walimu wote Tanzania nzima. Tunalia kuhusu kikokotoo. Kikokotoo sio rafiki kwa maisha ya sasa ya Mtanzania wa leo. Maisha ni magumu na uchumi umebana, sio kwa Tanzania tu, ni dunia nzima. Kwa hiyo sisi wafanyakazi wa serikali hasa walimu tunaathirika na kikokotoo.
Uwepo wa matumizi ya TEHAMA katika sekta ya elimu umeimarisha utendaji kazi kwa walimu kama anavyobainisha Mwalimu John Magoda.
Moja ya mafanikio ambayo walimu wameyapata, kwanza kabisa ni matumizi ya TEHAMA katika eneo la elimu, kwa sababu tunaamini kwamba na iko hivyo Tanzania nzima walimu wameweza kupatiwa vishikwambi. Hii imekwenda kurahisishia ile changamoto ya mwalimu kutembea na makablasha mengi, lakini pia imerahisishia kufanya tathmini kwa walimu. Haya ni mafanikio ambayo tumeyapata baada ya Rais Dr. Samia kuingia madarakani. Lakini pia katika kipindi chake hichi kifupi, walimu wengi walikuwa na malalamiko ya kutokupandishwa madaraja kwa wakati. Lakini baada ya rais kuingia madarakani akatoa maagizo kwamba walimu wapandishwe madaraja yao. Ndio maana kama sasa hivi unasikia kuna kitu kinaitwa madaraja ya mseleleko, kwamba kuna mtu alinyimwa daraja au akupewa daraja lake, anakuja anapewa dabo. Haya ni mafanikio ambayo tumefanya nini? Tumeyapata. Lakini pia katika kipindi cha awamu ya Dr. Samia kuna idadi ya walimu imeongezeka kuajiriwa. Walimu wameongezeka kuajiriwa tofautisha na hapo kipindi fulani cha hapo awali. Hiyo ambayo pia inagusa katika eneo langu mimi la elimu maalum, ambapo idadi ya walimu katika eneo la elimu maalum wamekuwa wakiongezeka na imekuwa kipaumbele katika serikali. Ushauri wangu kwa serikali ni vyema ikipendeza serikali kwanza ipunguze makato, iwe motisha kwa walimu, lakini pia waongeze idadi ya muda kutoka kwanza kukatwa mwaka wa kwanza ifike wakati hata miaka 5 au baada ya miaka 10. Mwalimu kama kijana atakuwa ameshajitafuta na ameshajipata. Swala la pili, kuna hili swala la mikopo. Walimu wengi wanategemea kukopa fedha Kwenye taasisi za kibenki, na serikali tuna hisa katika baadhi ya benki kubwa hapa nchini. Sasa serikali ina uwezo, hasa Mama Samia, ikaongea na mabenki wapunguze riba kutoka 18%, 17%, basi mwalimu akienda kukopa haweze kupata riba sawa 2%, 3% au 5%. Hii itakwenda kubusti hali ya kiuchumi ya mwalimu. Walimu ni sekta ambayo ukilinganisha sekta nyingine hatuna allowance kama wengine wanazozipata. Zamani kwa tuna teaching allowance, lakini ikaondolewa. Ni kitu ambacho walimu wanaomba nao, kama ambavyo walivyo maskari wana ration, basi walimu nao waweze kupata posho ya kazi yao ili iweze kuwatia hamasa, ili iweze kuwatia nguvu. Kwa namna hiyo tutaweza kuisaidia taifa letu sana, kwa sababu hatuwezi kujenga taifa kama tuna walimu wenye manunguniko, hatuwezi kujenga taifa kama tuna walimu ambao wana furaha. Kwa hiyo tukigusa ualimu tumegusa taifa, tukigusa ualimu tumegusa maendeleo ya taifa, kwa sababu mwalimu ni mtu pekee ambaye akipata jamii inapata. Ni ngumu sana kuona mjasiriamali anaenda kwenye kambi ya jeshi kuuza. Ni ngumu sana kuona mjasiriamali anaingia kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kuuza, lakini ni rahisi kukuta mama wa nyanya, wa maandazi, wa pipi, wa kopesha vyombo kuja kwa walimu. Kwa hiyo ukimgusa mwalimu kiuhalisia umegusa jamii nzima, na nina imani kubwa kwa serikali ya Dr. Samia itakwenda kufanya mabadiliko na itakwenda kuwagusa walimu kwa uchanya wake.
Mchango wa walimu utakumbukwa kwa vizazi na vizazi kutokana na kazi kubwa hasa wanayoifanya ya ujenzi wa taifa kwa kuandaa nguvu kazi ya sasa na baadaye na kuiandaa jamii yenye elimu na maadili mema. Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.